Ndiyo mtu mmoja katika watu wa hikma anasema, hakikisha watu wanne usiwapoteze kwenye maisha yako, na watu hawa wanne usiwaumize mioyo yao wakaumia kwa ajili yako. Hakikisha hawakusononekei watu hawa, sawa? Akasema mtu wa kwanza ni yule mtu mwenye kukupa furaha na kukufariji wakati wewe unalia, wakati wewe una huzuni na stress. Yeye anakuja anatoa muda wake kukufariji wewe. Mtu huyu usimpoteze kwenye maisha yako wala usimuumize. Akasema mtu wa pili ni yule mtu mwenye kukunusuru, mwenye kukusaidia wakati wewe unapokuwa umeshindwa, wakati wewe ambapo una shida, yeye anakuja kukutoa katika shida hiyo. Mtu huyu usimpoteze kwenye maisha yako wala usimuumize moyo wake. Alafu mtu wa tatu ni yule mtu mwenye kukuvumilia wakati wewe una hasira, sawa? Hakikisha haumpotezi, kwa sababu ni watu wachache sana. Mtu ambaye wewe ukikasirika utamwambia maneno mabaya, utamwambia maneno machafu, lakini yeye bado yuko na wewe, anakuvumilia, moyo wake hauna chuki na wewe. Mtu huyu anakuwa ana mapenzi ya dhati, usimpoteze mtu huyu, sawa? Lakini mtu wa nne ni yule mwenye kukupambania hata kama wewe haupo, mtu ambaye anakutakia mambo ya kheri hali ya kuwa wewe haujui kuwa yeye anakupambania wewe. Sasa mtu huyu pia usimpoteze, sawa? Wewe ukiwa haupo, yeye atakulinda, atakusema kwa mazuri, atakutetea kwa wale watu wanaokuchafua. Mtu huyu pia usimpoteze kwenye maisha yako, wala usimuumize moyo wake, kwa sababu mtu huyu anakupenda kweli, sawa? Na unapomuumiza ataumia sana.